Unahisi wewe ndio utakuwa mkombozi wa hichi kijiji? Wenzako wengi sana walikuja katika kijiji na wakaondoka bila mafanikio. Sasa basi, ni bora urudi ulipotoka, la sivyo huu ndio utakuwa mwisho wako.
Nyinyi kwangu bado ni wanafunzi wadogo sana, na kama ni shule nyinyi niseme kwamba bado ni chekechea, maana hatua niliyopiga ni kubwa mno, na nilitamani kama inawezekana mkanipisha ili asije akawa makubwa, maana huwa sipendi nikiwa naongea alafu mtoto mdogo ananicheka.
Mmefika? Mimi mwenyewe nilipitia nyumbani kidogo kwenda kukatakata mzigo. Vipi, ni hajapiga mchuzi kuku? Inaonekana mtu hatari sana. Kwani wewe ni nani?
Huyo ndio mmiliki halali wa hazina mizimu.
Tunawezaje kumshinda nguvu aliyekuwa kashapiga mchuzi kuku hapa?
Niacheni mimi hiyo kazi. Wewe vipi tena?
Kampiga mchuzi kuku. Upo sawa eh?
Nipo sawa.
Singeli nyeusi imekukosa.
Kalongo. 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 Naomba unisaidie. Kijiji kimekuwa sio sehemu salama tena. Naomba ushike mkono tuondoke wote.
Unaona mimi mtoto mdogo sana, si ndio eh? Naomba ujitokeze haraka sana bwana. Alafu nataka nikuonye. Iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Endapo utazidi kunifuatilia, kitachokutokea usije ukanilaumu.
Nikwambie tu, hautoipata wala hautaifikia chuzi kuku wewe.
Nipe taarifa.
Ujio wako ushajulikana. Naiona hatari kubwa sana mbele yako. Na amejipanga usiifikie hazina ya mizimu.
Ninajua ninachokifanya. Nimeishi duniani miaka 60,000.
Ni sawa. Ila natakiwa uwe makini sana. Maana hazina imeshikiliwa na watu hatari sana. Na vipi kuhusu ujio wako?
Endelea kuwafuatilia. Bila shaka ni yule mwanamke unayelinda ufunguo wa hazina.
Ndio, ni mimi. Bila shaka wewe ni Karongo.
Hujakosea, ndio mimi. Naweza kupata huo ufunguo?
Ndio, unaweza ukapata.
Mama, huyo sio Kalongo sahihi.
We mtoto, shika adabu yako. Huyu ndio mmiliki halali wa ufunguo wa mlima wa hazina.
Nashukuru.
Asante.
Umerudi? Lango limegoma kufunguka.
Lango gani tena?
Wewe si nimetoka kukupa ufunguo muda uliopita?
Hapana. Yaani mimi unavyoniona sasa hivi unafika. Nimetembea zaidi ya miezi mitatu na kutafuta wewe. Maana niliambiwa nikutafute wewe nikupate ndipo nitapata huo ufunguo.
Mama, nilikwambia yule sio Kalongo.
Samani, unataka kuniambia huyo mtu yukoje yukoje?
Sauti kama ya kwako na hata mavazi uliyoyavaa ndio aliyoyavaa yule. Na katoka hapa sio muda mrefu.
Kalongo, usijali, utaupata kirahisi.
Nimekuelewa. Pia nashukuru. Hata nikamtafute. Nikimpata nitakupa majibu.
Sawa, asante.
Kalongo, pole sana na safari. Natambua ujio wako hapa kijijini. Najua unatafuta funguo.
Ni kweli natafuta funguo, lakini tayari nishachelewa. Tayari kuna watu wameshakuja kuchukua huo funguo.
Hivyo ni viini macho tu. Ufunguo bado hawana. Ila cha kukusaidia, nenda huko unakokwenda, utakutana na mwanamama ana mtoto mdogo wa kike. Huo ndio ufunguo.
Basi nimekuelewa.
Wewe unajifanya kidomodomo sana eh? Unapenda sana kufuatilia mambo ya watu na kutoa siri za watu. Kumbe nilikuwa najiuliza Kalongo nguvu anatolea wapi? Kumbe kwa hiyo mizimu ya barabarani. Sasa basi, ngoja nikamalize na mpuuzi mwezio huku. Kisha nitakurudia wewe. Chuzi kuku wewe.
Kalongo, afadhali nimekuona. Mimi ndo yule uliagizwa na mzimu uchukue ufunguo.
Hivyo uchoki kunifuatilia, si ndio?
Mimi nichoke? Utachoka wewe nakwambia. Hii vita ni bado mbichi sana. Na hakuna kukata tamaa, na sitokuja kukata tamaa hata kidogo.
Bwana, nilishakuonya zaidi ya mara mbili. Nikakwambia sihitaji unifuatilie. Na nilikwambia ukiwa na wenzako acha kunifuatilia.
Huwezi kunitisha. Wewe ni bado mtoto mdogo sana na mimi ndo mkongwe katika kijiji hichi. Na nikwambie kabisa, sikuogopi wala nini. Fanya chochote unachoweza.
Bwana, mimi ni zaidi ya moto nisiyezimwa na maji. Lakini ukitaka kujua ukali wangu wa moto, basi utauona. Na leo acha nikuonyeshe.
Kalongo, huu sio muda sahihi wa kufanya hicho unachotaka kukifanya.
Kweli msikilize mama anachosema. Kweli kweli kweli.
Hongera sana Kalongo. Umefika hatua nzuri sana. Amebakiza siku kadhaa ili ufike eneo husika. Hivyo basi, nakupa huu utambulisho ili utakapoenda na ukionyesha hii waweze kutambua kama ndio mmiliki halali wa hazina ya mlima.
Mimi nimekuelewa. Pia niseme nashukuru sana.
Uwe na safari njema.
Asante. Pole sana mama. Pole.
Asante sana baba.
Hebu acha nikusaidie kidogo.
Pole. Asante baba.
Haya. Uwe makini mama.
Haya baba.
Haya.
Haujaumia?
Niko sawa. Kuwa na amani.
Asante baba.
Hongera sana Kalongo. Umefika hatua nzuri sana. Amebakiza siku kadhaa ili ufike eneo husika. Hivyo basi, nakupa huu utambulisho ili utakapoenda na ukionyesha hii waweze kutambua kama ndio mmiliki halali wa hazina ya mlima.
Mimi nimekuelewa. Pia niseme nashukuru sana.
Uwe na safari njema.
Asante. Bila shaka ni yule mwanamke unayelinda ufunguo wa hazina.
Ndio, ni mimi. Bila shaka wewe ni Karongo.
Hujakosea, ndio mimi. Naweza kupata huo ufunguo?
Ndio. Unaweza ukapata.
Mama, huyo sio Kalongo sahihi.
We mtoto, shika adabu yako. Huyu ndio mmiliki halali wa ufunguo wa mlima wa hazina.
Nashukuru.
Aya, asante. Mbona umerudi? Lango limegoma kufunguka.
Lango gani tena?
Wewe si nimetoka kukupa ufunguo muda uliopita?
Hapana. Yaani mimi unavyoniona sasa hivi unafika. Nimetembea zaidi ya miezi mitatu na kutafuta wewe. Maana niliambiwa nikutafute wewe nikupate ndipo nitapata huo ufunguo.
Mama, nilikwambia yule sio Kalongo.
Samani, unataka kuniambia huyo mtu yukoje?
Sauti kama ya kwako na hata mavazi uliyoyavaa ndio aliyoyavaa yule. Na katoka hapa sio muda mrefu.
Kalongo, usijali, utaupata kirahisi.
Nimekuelewa. Pia nashukuru. Hata nikamtafute. Nikimpata nitakupa majibu.
Sawa, asante.
Kalongo, pole sana na safari. Natambua ujio wako hapa kijijini. Najua unatafuta funguo.
Ni kweli natafuta funguo, lakini tayari nishachelewa. Tayari kuna watu wameshakuja kuchukua huo funguo.
Hivyo ni viini macho tu. Ufunguo bado hawana. Ila cha kukusaidia, nenda huko unakokwenda. Utakutana na mwanamama ana mtoto mdogo wa kike. Huo ndio ufunguo.
Basi nimekuelewa.
Wewe unajifanya kidomodomo sana eh? Unapenda sana kufuatilia mambo ya watu na kutoa siri za watu. Kwanza nilikuwa najiuliza Kalongo nguvu anatolea wapi? Kumbe kwa nini zimu ya barabarani. Sasa basi, ngoja nikamalize na mpuuzi mwezio huku. Kisha nitakurudia wewe. Chuzi kuku wewe.
Kalongo, afadhali nimekuona. Mimi ndo yule ulioagizwa na mzimu uchukue ufunguo.
Hivyo uchoki kunifuatilia, si ndio?
Mimi nichoke? Utachoka wewe nakwambia. Hii vita ni bado mbichi sana. Na hakuna kukata tamaa, na sitokuja kukata tamaa hata kidogo.
Bwana, nilishakuonya zaidi ya mara mbili. Nikakwambia sihitaji unifuatilie. Na nikwambia ukiwa na wenzako acha kunifuatilia.
Huwezi kunitisha. Wewe ni bado mtoto mdogo sana na mimi ndo mkongwe katika kijiji hichi. Na nikwambie kabisa, sikuogopi wala nini. Fanya chochote unachoweza.
Bwana, mimi ni zaidi ya moto nisiyezimwa na maji. Lakini ukitaka kujua ukali wangu wa moto, basi utauona. Na leo acha nikuonyeshe.
Kalongo, huu sio muda sahihi wa kufanya hicho unachotaka kukifanya.
Kweli msikilize mama anachosema. Kweli kweli kweli.
Kalongo, afadhali nimekuona.
Mimi ndo yule ulioagizwa na mzimu uchukue ufunguo.
Hivyo uchoki kunifuatilia, si ndio?
Mimi nichoke? Utachoka wewe nakwambia. Hii vita ni bado mbichi sana. Na hakuna kukata tamaa, na sitokuja kukata tamaa hata kidogo.
Bwana, nilishakuonya zaidi ya mara mbili. Nikakwambia sihitaji unifuatilie. Na nikwambia ukiwa na wenzako acha kunifuatilia.
Huwezi kunitisha. Wewe ni bado mtoto mdogo sana, na mimi ndo mkongwe katika kijiji hichi. Na nikwambie kabisa, sikuogopi wala nini. Fanya chochote unachoweza.
Bwana, mimi ni zaidi ya moto nisiyezimwa na maji. Lakini ukitaka kujua ukali wangu wa moto, basi utauona. Na leo acha nikuoneshe.
Kalongo, huu sio muda sahihi wa kufanya hicho unachotaka kukifanya.
Kweli msikilize mama anachosema. Kweli kweli kweli.
Pole sana mama. Pole.
Asante sana baba.
Hebu acha nikusaidie kidogo. Pole.
Asante baba.
Haya. Uwe makini mama.
Haya baba.
Haya.
Haujaumia?
Niko sawa. Kuwa na amani.
Asante baba.
Huyo sasa mama. Eh? Sio kila aliyevaa sio kujua kwamba kuibiwa kizembe kizembe. Bafuni. Mkuu, nimefanikiwa kuleta kile mlichonituma.
Safi sana Kalongo, ila bado hujafanikiwa.
Sijafanikiwa?
Mbona nipo na begi ambayo mliniambia kwamba nije nalo na lina kila kitu ndani.
Ni kweli umekuja na begi, lakini umekosea masharti. Umelifungua lile begi na ulivyolifungua yule ambaye ulikuwa unakimbizana naye amefanikiwa kuona kila kitu.
Sasa mkuu, mnanisaidiaje jamani? Maanake naona yameshaanza kuwa mengine tena.
Hapo cha kukusaidia inabidi urudi umtafute na umuue.
Sawa, hata kama namuua, lakini sasa nitamtoa wapi? Maana mtu yule mimi simfahamu kabisa. Ilifikia tu ilitokea tu ananipola nani begi na anakimbia. Ila simfahamu kabisa mkuu.
Vizuri sana. Inabidi urudi pale pale ulipomkuta.
Sawa, nimekuelewa.
Usiogope, tupo sehemu salama.
Mimi nani na nimefikaje hapa?
Tumekuokota katika mto wa maji ya damu, ulikuwa unafukuzwa. Umefanya kosa gani? Na unatokea wapi?
Nimetokea kwenye himaya ya maji ya damu. Na mimi ni sadaka iliyoandaliwa.
Ina maana bado wanaendekeza zile mila za nyuma zaidi?
Ndiyo.
Hata mimi nilikuwa katika hiyo himaya. Lakini nilishindwana nao nikatoka kujitenga kwa sababu kama hiyo ulioipata wewe. Walimuua mama yangu, wakafika mbali wakamuua mdogo wangu mdogo kabisa. Alikuwa anaitwa Baturi.
Batuli?
Hawakuishia hapo. Nilikuwa na mdogo wangu mdogo naye wa kiume alikuwa anaitwa Matatizo. Naye walimuua. Nikachukizwa sana na ile himaya, nikaamua kujitenga.
Itakuwaje wakiniona?
Natamani uwe makini sana unapokuwa unaishi hapa. Lakini huyu ni malkia mdogo ambaye anaandaliwa kuja kuwa katika himaya hii. Kwa hiyo usiogope. Tunaweza tukaenda.
Shoga yangu, unajua namuonea huruma sana Malkia. Sijui ana mkosi gani. Unajua Malkia waliopita walikuwa hawana mkosi kama yake. Si inakuwa vipi?
Lakini mbona nasikia aliyemfungulia ni mtoto wa Malkia aliyopita?
Mtoto wa Malkia aliyopita?
Ndio.
Hebu acha uongo. Mtoto wa Malkia aliyepita mbona kashafariki? Atamfunguliaje mtu na kati kashafariki?
Shoga yangu yashakuwa makubwa na ni mazito. Tuiache kama yalivyo.
Na tuyaache kabisa.
Nishajua shida yako iliyokuleta. Mwambie mtukufu wangu Malkia nakuja huko huko muda si mrefu, asiwe na shaka.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Sawa.
Mtabiri, mpaka sasa sielewi. Simuoni Chibu wala Batuli. Mtabiri, una wazo gani?
Malkia wangu, ni kweli unachosema kwamba hawa watu wawili wote hawaonekani, lakini malkia wangu, huyu mtu yupo na watu hatari sana.
Mtabiri, kwa unavyoona kuna dalili ya kesho kusimikwa mimi kuwa malkia?
Malkia wangu, kila ninapotazama nyota ya mashariki naona kiza sana, malkia wangu.
Mtabiri, sasa kama unaona kiza, mimi nione nini? Mtabiri, nachotaka mimi kesho nisimikwe niwe malkia. Usiende kuniambia simu unaona si giza. Mimi sielewi. Mtabiri, naanza kuwa na mashaka wewe na Chibu. Na nikijua kama mnanisaliti, nitachokufanya mimi ndo najua. Umenielewa? Mkiwa kanitie moto.
Sawa mtukufu Malkia.
Moto, nimekuita hapa, nataka nikutume polini ukamtafute Chibu na urudi naye hapa.
Nimekuelewa mtukufu Malkia.
Sasa na wewe nenda kajifiche huko polini kama mwenzako Chibu.
Nimekuelewa mtukufu Malkia.
Unaweza ukaenda.
Mbona nahemea juu juu, kuna nini?
Nikutana na yule kijana wa himaya ya babu yangu. Amenikimbiza sana.
Batuli, unataka kuniambia kwamba wewe unaweza kukimbia kuliko mtoto wa kiume?
Hamna, nilikumbuka ile njia ulionionyesha.
Ah. Ina maana kumbe mmefukuzana mpaka katika njia ya siri?
Ndio.
Basi niseme hongera. Kumbe ulikariri eh?
Kwanza hata nilipofika sijui hata nimefikaje kwa sababu nilikuwa nakimbia tu ovyo.
Kwanza basi niseme pole. Ina maana hata mboga hujabeba.
Hamna, ndio nilikuwa naanza kuchuma mboga. Nageuka hivi nakutana na yeye. Yaani nimechoka sana.
Usijali. Ndio ukubwa huo pia. Lakini pia nikusii tena. Ile njia hakikisha usije kumuonesha mtu yoyote. Ni siri, ni siri, ni siri. Ile kwa tukiwa na matatizo tukivamiwa tutakuwa tunapita pale. Hakikisha usimuoneshe mtu yoyote.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Hawa endelea sasa basi, nenda kapumzike kidogo.
Ah, sawa.
Hivi haujapata taarifa yote kuhusu Chibu?
Hapana mtukufu Malkia.
Kwa upo upo. Chibu, usije ukaniambia umemkosa Batuli. Sina haja na heshima yako. Usije ukaniambia umemkosa Batuli.
Naomba unisamehe sana mtukufu Malkia kwa hichi kitu ambacho ninachoweza kuongea hapa. Kiukweli sijaweza kufanikiwa kumpata Batuli.
Kwa nini?
Ni kwa sababu ameweza kupotelea katika mazingira ya kutatanisha, na nilikuwa naomba muda ili niweze kumtafuta kidogo kidogo.
Chibu, uliomba huo muda na nikakupa. Huo muda umeshindwa kuutumia. Chibu, nachotaka mimi nisimikwe leo niwe malkia. Chibu, naanza kuwa na wasiwasi na wewe. Nahisi unajua Batuli aliko na umemficha ili unikomoe mimi. Kwa hili sina msamaha. Mkiwa kanitie Kalimbe.
Mtukufu Malkia, naomba unipe nafasi ya mwisho, na ukiniongezea hata vijana kadhaa ndio tutaweza kumpata vizuri, kwa sababu nimehangaika sana, nimeshindwa kumpata.
Heshima yako mtukufu Malkia.
Kalimbe, nimekuita hapa, naomba mchukue Chibu umfunge kwenye mti wa adhabu. Hakikisha asile wala kunywa mpaka pale anaposema ukweli.
Sawa Malkia, naomba unisamehe kwa kweli.
Chibu, umeshakuwa msaliti kwangu.
Malkia, Malkia!
Tuondoke na wewe.
Kalimbe, mimi ni kijana mwenzio lakini Kalimbe, Kalimbe, mimi ni askari mwenzio. Nimefanya kazi kwa uadilifu mkubwa sana katika kasri hii. Na haijawahi kutokea kama hivi. Mimi ndugu yako lakini kwa nini lakini unanifanyia hivi lakini Kalimbe?
Chibuga, kumbuka sisi ni askari. Tunafanya kitu tulichoagizwa. Sio kwamba napenda. Pole sana Chibuga.
Kalimbe, tuongee basi hata kiume. Usiniache hapa mwenzio. Kalimbe. Kalimbe.
Mmesikia nini?
Hapana.
Mmefanikiwa?
Hapana Malkia, hatujafanikiwa chochote kile.
Mmoja wenu hapa aenda akamwite mtabiri aje angalie eneo la kufanyia kikao.
Sawa Malkia.
Naomba kaenda.
Mmefika? Mimi mwenyewe nilipitia nyumbani kidogo kwenda kukatakata mzigo. Vipi ni hajapiga mchuzi kuku? Inaonekana mtu hatari sana. Kwani wewe ni nani?
Huyo ndio mmiliki halali wa hazina mizimu.
Tunawezaje kumshinda nguvu aliyekuwa kashapiga mchuzi kuku hapa?
Niacheni mimi hiyo kazi. Wewe vipi tena?
Kampiga mchuzi kuku. Upo sawa eh?
Nipo sawa.
Singeli nyeusi imekukosa.
Kalongo. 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 Naomba unisaidie. Kijiji kimekuwa sio sehemu salama tena. Naomba ushike mkono tuondoke wote.
Unaona mimi mtoto mdogo sana, si ndio eh?
Naomba ujitokeze haraka sana bwana. Alafu nataka nikuonye, iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Endapo utazidi kunifuatilia, kitachokutokea usije ukanilaumu.
Nikwambie tu, hautoipata wala hautaifikia. Chuzi kuku wewe.